Afrika Kusini, na sasa hivi inaelezwa ya kwamba tayari ni kocha wa Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Mwananchi, una lipi la kuongea kwa kocha wenu huyu ambaye kwa sasa hivi yuko pale kwa Madiba?
Asante sana, namshukuru Mungu kwa sababu mpaka sasa hivi Nabi hatumdai wananchi, kama wananchi Nabi hatumdai kwa sababu ndio kocha aliyeleta mafanikio ndani ya klabu ya Yanga ndani ya misimu miwili na nusu, kwa sababu amekuja msimu wa kwanza kaikuta timu iko vibaya, lakini timu yeye mwenyewe kaitengeneza, kasajili, katuchukulia makombe 6. Tunahesabia NBC mawili, Ngao ya Hisani mawili pamoja na Mapinduzi mawili. Kwa mpaka sasa hivi alipofikia Nabi katengeneza CV yake kubwa ambayo anaonekana Afrika nzima, sio tu Afrika Kusini. Nabi alikuwa anatafuta na vilabu vikubwa barani Afrika vilikuwa vinamtolea macho kwa sababu ametengeneza CV yake nzuri. Sisi kama wananchi Nabi hatumdai kwa sababu katufanyia vitu vizuri sana. Ni sisi tupende tu kumtakia kila la heri huko aendako akafanye kazi nzuri, na inatakiwa asishie alipoifikisha Yanga, bali tunataka mafanikio yake bali yakaongezeke zaidi, angalau afike level kubwa hata duniani aonekane na makocha barani hata Ulaya, atamani hata kufundisha timu za barani Ulaya ndogo ndogo, hata timu inayocheza ligi daraja la pili, ligi daraja la kwanza, akafundisha hata barani Ulaya, hata timu ndogo za daraja la tatu akafanikiwe, kwa sababu kwa Yanga ameifikisha Yanga finali kombe la CAF ambalo katika ndoto zetu sisi, mimi tangia nianze kushabikia mpira sikuiwahi timu ya Tanzania inacheza finali kombe la shirikisho barani Afrika ambalo linasimamiwa na CAF. Baadhi kuna watu wanasema wamewahi cheza finali, lakini kwa mimi nilivyoiona, kwa sababu mpaka sasa hivi kama kuna mtu atahojiwa, hata awe mtoto mdogo, atauliza timu gani uliona Afrika Tanzania inacheza mashindano makubwa barani Afrika, cha kwanza atakwambia ni Yanga pekee ya Tanzania ndio imecheza mashindano ya fainali Afrika 2023 ambayo imefika hadi fainali. Kwa mpaka alipofikia Nabi, sisi kama wananchi tunamtakia kila la heri. Kocha atakayekuja ataendeleza pale Nabi alipoishia, yeye ndo labda yeye ndo ataendeleza zaidi kwa ambapo ameishia Nabi. Labda wewe ndoto zake kocha atakayekuja atakuja kuchukua Yanga ataendeleza pakubwa na kutuletea kombe la CAF ambao mpaka sasa hivi ni ndoto zetu sisi wananchi.
Inaelezwa ya kwamba Nabi sio mwenyewe ambaye anaondoka hapo. Inaelezwa benchi la ufundi la Yanga huenda pia likachanguliwa, na inaelezwa tayari taarifa ipo hivyo kwamba benchi la ufundi la Yanga linafanyiwa marekebisho makubwa kama ambavyo wamefanya watani zenu.
Ni kweli benchi la kubwa ya Yanga ni kweli, kwa sababu bila kuonekana lile benchi kubwa, yani bila Yanga kucheza mashindano ya kimataifa. Nikupe mfano mtangazaji. Tulianza mashindano 2021 na 22, 21 na 22 tulifanya vibaya mashindano ya Afrika. Kulikuwa kuna tetesi zozote kuhusiana na wachezaji wa Yanga, kuhusiana na benchi la ufundi, kwa sababu timu ilikuwa haijafanya vizuri mashindano ya kimataifa, ilifanya vizuri mashindano ya ndani. Ndio maana kuanzia 2022 23 mwaka huu Yanga ndio timu pekee barani Afrika kutoka Tanzania, ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, timu iliyofanya vizuri mashindano ya CAF. Ndio maana mpaka sasa hivi hakuna timu ambayo itafanya mashindano ambayo itafanya vizuri isitamaniwe na kila mtu. Ndio maana mpaka sasa hivi mimi nikwambie kweli, ndio maana mpaka sasa hivi benchi la ufundi la Yanga ni kweli makocha wote ambao wapo kwenye benchi la ufundi la Yanga wote wanatafutwa na timu kubwa barani Afrika, sio tu South, barani Afrika. Morocco kuna ofa, Tunisia kuna ofa nyingi sana, yani ambazo zinatafuta na uongozi, yani na viongozi wa Yanga ambao walikuwa benchi makocha. Lakini kwa sasa hivi sisi kama ni wananchi tunapenda katika benchi la ufundi makocha ambao wapo, yule tunatamani kama injinia atatusikia, rais wetu wa timu na makamu wake pamoja na bodi yake yote, anatakiwa tubakishie kocha wa viungo Helnemi, yule ndo kocha ambaye mpaka sasa hivi wananchi tunamlilia abaki. Yule kocha ametengeneza ngome ya Yanga, yule ametengeneza undugu na wachezaji wa Yanga.
Kwa kuondoka kwa Nabi, unaona Yanga ikitetereka msimu ujao?
Hapana, najua tu sasa hivi kwa sababu Nabi ni muda wake mwafaka huwa ameondoka, kwa sababu sasa hivi ligi imeisha, juzi ndo kakamilisha ratiba. Kwa mpaka sasa hivi kocha mwingine atakayekuja ataendeleza pale Nabi alipoishia. Yeye kocha ataanza na pre-season. Kwa kutakuwa hamna pengo kubwa, labda wangeondoka wachezaji wa ndani hata watatu wanne, tungesema kwa Yanga itakuwa pengo kwanza tena kuunda upya, kwa sababu madamu wachezaji wote ambao wapo wa Yanga ambao watengeneza ile first 11 kikosi cha kwanza, hata kocha atakayekuja atakuta kile kikosi cha kwanza kipo. Yeye ndo ataingiza mifumo yake jinsi gani timu inatakiwa icheze kuliko alivyokuwa na kuliko mfumo walikuwa wacheza wa Nabi.
Unaona Nabi akiondoka na baadhi ya wasaidizi wake kama ambavyo inaelezwa ya kwamba Nabi sharti kubwa ambao amewapa klabu mpya ambayo anaenda kuitumikia kwa sasa hivi ni kwamba aende na watu wake wa kazi. Inamaanisha kwamba ataondoka na kocha msaidizi, lakini pia Ataondoka na kocha wa fitness lakini pia na mtaalamu wa video ambaye ataenda naye kwenye timu hiyo mpya. Vipi hii?
Ni kweli hata kama ataondoka na wale makocha wa fitness, kocha huyo Elneny wa fitness na kocha wa physical, akiondoka pale itakuwa pengo kubwa kwa Yanga, kweli itakuwa tumeshabomolewa, yani pale ndio timu itakuwa imeshaharibikiwa. Kwa sababu akibaki yule kocha wa fitness, akibaki na kocha wa viungo, timu itakuwa vizuri, kwa sababu yule kocha wa physical hata akija kocha mgeni atamtumia yule kuangalia zile video za wapinzani ambao tutaenda kukutana nao mechi za kimataifa, mechi za ndani, baadhi ya timu ambazo atakuwa yule kocha mpya atakuwa azifahamu. Kwa anaweza akakutana nao, yule kocha ndo atakamsaidia, hata kocha wa viungo akiwepo, kwa sababu itakuwa hakuna tena kutengeneza kutafuta kocha mwingine kwa kusema utafute kocha wa viungo, pale itakuwa pengo kubwa, timu imeathirika pakubwa sana. Kwa si yani kama sisi mashabiki wa Yanga, kwa upande wangu mimi kama mshabiki wa Yanga Steve, tunamuomba kama Nabi atanisikia huko au viongozi wa Yanga watanisikia, tunaomba kocha wa viungo abaki, yule kocha wa physical, yule wa photoshoot abaki, hata kama Kaze ingependezwa Kaze wambakishe, ili kocha mkuu atakayekuja akisaidiana na kache na Kaze, inakuwa ni vizuri, timu itakuwa yani yeye kocha mkuu yule atakuwa anatumia hata mgongo wa